Kwanza iko Yanga wameondoka na goli moja. Kwa hiyo naona goli Yanga amecheza vizuri hapa, ametoa kimasomaso, lakini bado tunaendelea kipindi cha pili.
Ndiyo, mko live TikTok, endelee kushangilia.
Wananchi!
Oyo!
Wananchi! Ah! Wananchi! Wananchi! Ah! Wananchi! Wananchi! Ah! Alitabulele la we tabulele la tabulele la ai tabulele.
Vizuri. Kila kitu kiko vizuri hapa.
Mbona umefunga?
Hamna bana wewe.
Simba ndio alivyo malalamiko.
Hiyo amepiga box wewe.
Naambiwa wewe muoga.
Wewe kwanza sogeza baki nimwambie kigelegele. Sogeza.
Nini?
Kigelegele. Mkagueni kama hana ilizi mfukoni, anaminya huyu. Una ilizi wewe?
Kuwa na imani wewe. Mbona una imani haba wewe?
Una ilizi.
Hawa ndio wamezoea.
Yanga, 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 Yanga bado tatu.
Sasa shaanza kulalamika popote pale kienda
Wakina nani wanapeshaza kumsema?
Simba, Simba,
Simba washaanza kulalamika.
Kila sehemu analalamika.
Bado tatu. Naambiwa bado tatu. Mshabiki wa Yanga anasema bado tatu, usipige tano.
Wanabadilishwa watu pale, wanabadilishwa. Unasemaje?
Unasema wanabadilishwa?
Pale wanabadilishwa watu pale.
Na nyinyi mnaruhusiwa kubadilisha watu.
Eh, tunabadilisha sisi. Tunabadilisha na sisi. Ah bana.
Asubiri zamu mechi ishe, wamalize mechi yao, alafu tunaingia na sisi.
2-1. Yanga 2-1. Unasema Kagelegele, unasemaje?
Huyo awe mpole, watulie wamalize mechi, baadaye tunaingia watu wengine.
Angalia kamera kidogo. Unasema?
Yes, nasemaje? Huyu Simba awe mpole. Tena awe amalize mechi. Akishamaliza after then we are going watu wengine tunakaa pale. Nawaambiaje Simba ndani mtu naingia mimi mwenyewe hapo nakamata pale kudarereki. Yaani can't believe your eyes.
Anaitwa shabiki Kigelegele wa Yanga. Tuko ndani ya Gameland ndani ya Palm Village Mikocheni. Bado tunaendelea kupata burudani.
Tumefuatilia huu mchezo, tumegundua una hujuma nyingi, lakini sisi kama Simba tupo kwa niaba ya kuipigania timu yetu, tutashinda. Mdogo wangu nakukubali, huyu Godi hamna kitu, tunamfunga.
Soma ubao, soma ubao.
2-1, haina shida.
Tano zinapatikana. Bado ngapi? Bado ngapi? Naambiwa bado mbili, zitimie 5-1. Ngoja tuone.
Nisikilize. Kuna kitu nimeshtukia.
Kitu gani hicho?
Huyu dogo amekodiwa na mwalimu, si ndio? Ndio, huyu sikiliza, huyu kijana kaletwa na mwalimu, anajiangusha. Dogo unajiangusha, nimekugundua.
Mtu andaa mtu naingia.
Kwambia mtoe, kwambia mtoe sasa hawezi. Sio kwambia
Huyu kakodishwa. Ndio kasema bwana acheze sio.
Umemkodi.
3-1. Yanga anaongoza 3-1.
Oyo! Zile zile.
Naona washabiki wa Simba wameloa. Washabiki wa Yanga wanasema bado moja, ni 4-1. Bado moja zitimie 5-1. Mzee wa Maokoto anatoa hela washabiki wa Yanga kuona namna gani anacheza kabumbu vizuri ya PS5 na kuifanya timu yake iweze kushinda. Mpaka sasa hivi wanaongoza Yanga 4-1, lakini naambiwa bado moja itimie 5 ili zisome 5-1.
Piga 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 piga. Lefa wao. Lefa wao. Mwisho. Kama kama. Ondoke.
Yanga raha.
Kibise kibise kibise. Kibise.
Watu wakituma
Tano, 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 tano. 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 Tano.
We tabulele na tabulele na alitabulele na tabulele alitabulele biala Pacome Azizi na kine medi na mede na alitabulele we tabulele alitabulele wameloa hajaloa.
Wa. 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 Wameloa. Wameloa wo, wameloa.
Tupo live. Tupo live.
Pamoja na Gameland mmeamua kutuheshimisha sisi mashabiki wa Yanga pamoja na Simba. Leo siku ya Jumapili mkasema sehemu yenu ya furaha njoo hapa Gameland. Tumecheza michezo yote na tumefurahi. Lakini mwisho kwa yote lazima tuseme Brother Omari umeamua kutengeneza zile tunu za taifa. Katika tunu za taifa mojawapo kuna upendo. Wewe umeamua kutuunganisha, umeamua kuondoa chuki kati ya baina mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Tumekuja hapa tumekuwa kama ndugu, tumefurahi, tumeenjoy, tumecheza game. Lakini kwa kipekee ni lazima tuseme na tuwaunge mkono vijana wote ambao wanafanya kazi kubwa katika nchi hii. Wewe kijana Omari unafanya kazi kubwa sana brother. Ndio maana baada ya kuja na idea yako tukasema hii idea mashabiki wa Yanga na Simba tuipokeeni, mashabiki wote wa mpira yote ndio tumuunge mkono ndugu yetu. Umeleta hapa burudani. Hivi vitu tunaona kwa wenzetu tu wazungu wanacheza, lakini wewe kwa sababu ni mzalendo wa nchi hii, unapenda nchi yako, unapenda Watanzania, umeamua kuleta Gameland hapa maeneo ya Mikocheni hapa Palm Village. Sasa tuambie Watanzania, haya migemu ambayo tunaona kwa wazungu, huyu jamaa ametuletea hapa. Bei ni rafiki, viingilio ni rafiki. Njoo tu enjoy hapa. Sisi tumeenjoy kwa viingilio rafiki tu. Kuna 1000, kuna 2000, kuna 3000 na kadhalika. Kwa lazima tuambie watoto wetu wana muda mwingi sana wa kuja kurelax ubongo wao. Watoto waweze kushika mafunzo vizuri darasani, ni lazima kuna muda ambao watakuja kupumzika. Muda huo usimpeleke sehemu nyingine yote. Mlete Gameland hapa refresh ubongo wake. Lakini lazima kwa kipekee ni lazima nashukuru mashabiki wa Simba na wa Yanga wote kwa ujumla wao. Wamekuja kwa ujumla wao, wamekuja kutuunga mkono. Lakini kwa kipekee lazima nimshukuru mzee wa Maokoto. Huyu amesaidia mashabiki wa Yanga ambao walipata changamoto, ameweza kufikisha mpaka hapa. Lakini kwa umuhimu na kwa mwisho kabisa, waandishi wa habari wote, vyombo vya habari ambao wamekuja kutunga mkono kwenda kuripoti habari njema. Kwa mimi naamini kwa kazi kubwa ambayo unayofanya unaweza ukasaidia katika sehemu, katika jamii, katika changamoto kubwa zaidi. Kwa mfano kama si mashabiki wa Yanga na Simba, tuna program kuanzia mwezi Februari, mwezi wa pili. Kuna changamoto, kuna watoto yatima nchi, kuna wajane, kuna watoto wanaenda shuleni bila mashati ya shule. Kwa kupitia Gameland unaweza kuchangia ukasema, msaidie bwana mwalimu, natoa shati 10 kasaidia watoto wa yatima. Wewe ukajua ni nani atakuja kuwa mbunge baadaye, nani atakuja kuwa rais wa baadaye, nani atakuwa daktari bingwa baadaye. Kupitia hii michezo maana yake utalipa kodi, kupitia hii michezo maana yake utaweza kusaidia yatima, kupitia hii michezo maana yake utatoa fursa ya ajira. Kwa kipekee maana yake Brother Omari, mimi sina chochote cha kukulipa, lakini nakwambia endelea na moyo huo, Mungu atakulipa. Tumeenjoy. Mimi nimecheza michezo zaidi ya 10, sijalipa hata shilingi moja. Umeelewa? Lakini kama ningeamua kulipia maana yake ningelipia zaidi ya shilingi 10 na kadhalika. Umenifurahisha mimi na ubongo umekaa sawa, lakini lazima tuambie habari njema. Njoo Gameland hapa Mikocheni, hapa Palm Village. Michezo ipo. Ukishafika hapo uliza tu Palm Village iko sehemu gani? Hapa Gameland iko sehemu gani, wanakueleza mpaka eneo husika. Brother Omari, shukrani sana na shukrani pekee kwa waandishi wa habari kwa kazi kubwa ambayo wanafanya.
Sawa sawa, nashukuru sana, nashukuru sana. Huyu alikuwa mshabiki mwakilishi kindakindaki wa Yanga anaitwa Mwalimu, akizungumza mawili matatu kuhusiana na shukrani zake na tathmini kiujumla kuhusiana na siku ya leo. Amezungumzia kitu kimoja cha upendo, tunu ya upendo ni moja pia tunu ya taifa, upendo. Kwa hiyo mwalimu shabiki mwalimu anazidi kusisitiza kwamba tuoneshe upendo. Hichi ambacho Gameland leo tumefanya ni upendo, kuwakusanya washabiki wa Simba na Yanga kwa pamoja kuweza kushiriki michezo hii. Kwa hiyo sasa hivi moja kwa moja nitaenda kwa shabiki wa Simba. Atatoa tathmini yake ya michezo jinsi ilivyokuwa na siku ya leo, lakini kiujumla naye atatoa wito wake ama rai kwa wadau wengine, lakini pia atazungumza moja kwa moja na wateja wengine ambao watahitaji kuifahamu Gameland ipo wapi. Karibu sana.
Asante brother Omi, nashukuru sana. Mimi ni mmoja ya shabiki wa Simba.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Samuel Simba.
Samuel Simba huyo.
Yep, mimi ni Samuel Simba, ni shabiki maarufu sana wa klabu ya Simba Sports Club. Mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans wananifahamu na ndio maana leo tupo hapa. Kaka Omi, tumejaribu kuja kukusapoti katika hii games ya kwako ambayo ipo village hapa, ni Mikocheni. Of course kwa mtu ambaye afahamu, anaweza siku weekend kama hizi kuja na familia, hata yeye mwenyewe Kwa sababu ni sehemu ambayo inatoa stress, inaleta furaha, inaleta umoja. Kama hivi kaka Omi leo umejaribu kutuorganize mashabiki wa Simba na Yanga. Tunatoa ule usemi kwamba ushabiki wa Simba na Yanga ni uadui. Hii leo tumekutana hapa Kigelegele by mimi, kuna watu wengi ambao tuko kama familia moja. Sisi wana Simba ndani ya dakika 90 ya Simba na Yanga kwenye dabi ya Kariakoo pale ndio tunatengeneza uadui. Tunataka kusema ni ushabiki tu ambao sio kwamba ngumi nini, hapana, ni ushabiki kwamba nani ni nani. Hicho kitu kipo enzi na enzi, lakini tunapokuwa katika sehemu kama hii, tunapotengeneza kitu kimoja kama familia, basi inatujenga urafiki, kujuana kwamba Kigelegele ni mtu wa namna gani, Mwalimu Yanga ni mtu wa namna gani, Godi Yanga ni mtu wa namna gani, mimi Samuel Simba ni Mchome. Obvious tunatengeneza familia moja kwenda kulisapoti soka letu la Tanzania. Hii ndo taswira ya Simba na Yanga ndani ya nje ya uwanja, tunatengeneza tunakuwa kitu kimoja. Kwa siku ya leo mimi nimeenjoy sana. Wewe kama mkurugenzi umeamua kutuita kama vijana wako, wadogo zako, marafiki zako, mashabiki wa Simba Sports kuja katika ofisi yako hii ambayo ni nzuri. Kwa wale wote ambao wana familia wanaweza wakaja join kukaa na kufurahia watoto kama hivyo. Naona Wahindi wapo, familia, mshikaji amekuja na mke wake, wanajaribu kupiga range. Hii ni moja ya urafiki inatengeneza familia. Blaza Omi, mimi nakupongeza sana kwa hiki kitu ambacho ulikiplani. Hii ni idea nzuri sana kwangu mimi. Hongera sana Blaza.
Nashukuru sana. Huyu anaitwa Samuel Simba, ni shabiki wa kindakindaki wa Simba akitoa pongezi ndani ya Gameland, lakini pia akionyesha hisia zake za dhati kwa kitu hiki siku ya leo tarehe 28 ambacho Gameland tumekiandaa kuona kwamba washabiki wa Simba na Yanga kwa pamoja wanawezaje kukaa pamoja na kuweza kuenjoy. Ifahamike kwamba tuko ndani ya Palm Village na hii ni Gameland, lakini moja kwa moja watazamaji, nahisi mtakuwa mnahitaji kuona brandi ya Gameland ili unapokuwa unazunguka huku ukiona brandi ya Gameland unaweza kufahamu.